Watu wanafutiwa mihuri, watu wanafutiwa ulemavu, watu wanafutiwa kupooza, watu wanafutiwa alama za kuzimu, alama za ufukara zinakatiliwa mbali. Simama na sadaka yako. Leo kuna mambo yanatendeka ajabu sana. Mbele yetu tuna madhabahu mpya leo. Hii madhabahu ikashindane na madhabahu za watesi wako. Wewe shikilia dhabihu yako kwa imani. Nilikuwa naifungua asubuhi katika maombi na kumwambia Bwana, ilipowekwa wengine watakuja wanalia, waondoke wanacheka. Wengine wanakuja na madeni, wakitoka hapa wakamaliza hayo madeni. Wengine wanakuja na magonjwa, waondoke na uzima. Wengine wanakuja wamekimbizwa huko, lakini wakifika hapa wapate uhuru na amani yao. Kila aliyeonewa akifika hapa maonezi hayo yakome. Kila ambaye ameishi katika maisha ya nusu mauti akifika hapa awe mzima. Kila wema wa kiungu, wema wa kimbingu, watu waukute hapa walioko katika mji huu. Kwa jina la Yesu uliyenisimamisha mpaka hivi leo, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, muumba mbingu na nchi, Baba yangu mzuri, mwema, mwaminifu, mwenye matendo makuu ya ajabu, mwenye ishara na maajabu yasiyohesabika, Mungu mkuu, mwenye kutisha na kuogofya, ushikaye maagano na rehema kwa wale wakupendao, hujionyesha kuwa ni mwenye upendo wa ajabu. Saa imefika litukuze jina lako. Saa imefika jina lako likapate kuinuliwa. Tunataka tuyaone matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, na yale tuliyoyasoma katika neno hili lililoandikwa, na yale ambayo hayajaandikwa, kwa maana wewe unatenda na unatenda mambo ya kutisha. Nataka sasa Baba yakatendeke. Ninaomba na kutaka kwa sala kama walivyotaka wale vijana, kwa jina la Yesu Kristo. Najua wewe umesema lolote nitakaloliomba utalifanya. Nataka sasa Baba ukapate kuinuliwa katika maisha ya watu waliohudhuria katika